الحمد لله رب العالمين. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نعاط عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام النحل، ويرى ويسمع ما دونها في قاع بحر داخل متجندل. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ينادي في عزة وكبرياء فيقول: أنا الله، أنا الله لا إله إلا أنا، من تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. يا صاحب الحوض كم للناس من أمل في ورده يوم تسقي منه كل ظمي. لواؤك الحمد يمناك يرفعه يا خير من سعد بالدعم. اللهم صل وسلم وبارك على قائدي وقدوتي ومعلمي وحبيبي سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها الأحبة، إني أحبكم في الله. لقد كان مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم بشيرا للنصر. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha mimi na wewe wakati huu kuwepo katika nyumba yake tukufu kwa lengo la kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yale ambayo anataka tuyatekeleze katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini sala na salamu zimwendee kipenzi chetu, kipenzi cha Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye amekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya imani na Uislamu. Ama baada ya kuyasema hayo, nitumie sasa fursa hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa wasikivu na watiifu. Ndugu Waislamu, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ishara ya ukombozi. Ndugu Waislamu, ni ukweli usiofichika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya dunia ni mahala salama pa kuishi mwanadamu na viumbe wengine. Lakini kutokana na mwanadamu huyu kujisahau, inafikia mahala dunia inakuwa si mahala salama panapoweza kukalika kwa kiumbe mwanadamu au kiumbe chochote chengine tofauti na mwanadamu. Na hali ikifikia hivyo, si makusudio wala malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini uamuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anamuandaa mtu miongoni mwa watu kwa lengo la kwenda kukumbusha malengo yake na shabaha ya kuifanya dunia iweje na watu waishi vipi na viumbe wengine. Hali hiyo ilijitokeza na ikafikia mahala watu walikuwa wakiishi katika hii dunia, tofauti kubwa kati yao na wanyama haikuwepo, bali wanadamu walikuwa ni wabaya zaidi kimaadili na kimuonekano kuliko hata wanyama, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia hilo, na ndipo uamuzi aliyoufanya kumwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa lengo la kuja kuondoa hali hiyo na kuwapeleka wanadamu katika malengo aliyoyakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ishara ya ukombozi wa dunia. Ndugu Waislamu, ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam halikuwa jambo la bahati mbaya, isipokuwa ni malengo na taratibu ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha zipanga tokea zamani. Na kuja kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hatua zote alizopitia, kwetu sisi kama wanadamu, kwetu sisi kama Waislamu, tuna mengi ya kujifunza. Mzee Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata kusema maneno siku moja ya kwamba la irrazaqani Allahu bi'ashrin min adh-dhukur la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillahi tabaraka wa taala, ikiwa Mungu siku moja ataniruzuku watoto wa kiume 10 wakawa hai, basi mmoja nitamchinja kwa ajili ya Mungu. Katika vitabu vya historia vinatueleza ya kwamba walitimia watoto 10 katika riwaya, lakini pia iko riwaya nyingine walifikia watoto 11 wa kiume na watoto 6 wa kike. Idhan akaamua kudhihirisha nadhiri aliyoiweka katika masiku yaliyopita, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa watoto 10 wa kiume wako hai, atamchinja mmoja katika wao. Ndugu Waislamu, kilichojitokeza ni kwamba aliandika majina ya watoto wake wote katika karatasi na vikawekwa katika mfumo na utaratibu maalum wa kujua katika hawa watoto 10 ni nani wa kuchinjwa. Karatasi iliyojitokeza mtoto wa kuchinjwa katika watoto 10 au 11 limetoka jina la mtoto wake kipenzi anaitwa Abdullah, ambaye ni baba mzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mzee Abdul Muttalib wakati anaandaa mazingira ya namna gani atatekeleza azma yake aliyomuahidi Mungu na ulimwengu kwa ujumla, alishauriwa, Abdallah ni katika watoto wapenzi kwako, si vyema kumchinja, lakini hebu tufanye namna ya kuweza kumnusuru huyu mtoto. Akashauriwa achukue ngamia 10, kisha ipigwe kura kati ya ngamia na Abdallah nani achinjwe. Baada ya kura ikaonekana Abdallah achinjwe na waachiliwe huru ngamia 10. Akaambiwa ongeza wengine 10. Walipoongezwa baada ya kura ikaonekana Abdallah achinjwe. Jambo lilikuwa katika mtindo kama huo, ikawa naongezwa ngamia 10 na 10 na 10 mpaka wakatimia ngamia 100.
Ndiyo ikaonekana sasa wachinjwe ngamia 100 na Abdallah aachiliwe huru. Na kwa nini alinusurika kwa sura hii? Kwanza ni wazi kwamba fi sulbi Abdillahi nurul Mustafa, katika mgongo wa Abdallah kabeba nuru ya Mtume Muhammad. Na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kitu kidogo, ni kitu chenye thamani. Leo thamani ya ngamia mmoja wakati huo, tafuta gari ya kutembelea yenye thamani ya juu ambayo iko sokoni hivi sasa, ndio hao ambao au gari hizo imekuwa fidia kwa Abdullah ibn Abdul Muttalib kwa sababu ya kuibeba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo thamani hii na tukio hili ni wazi kwamba limeletwa kwetu sisi kama wanadamu na sisi kama Waislamu, ituingie akilini kwamba nafasi, hadhi na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haipimiki na jambo lolote katika hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Mmoja katika mabwana wakubwa, nikiunganisha na maneno yangu ya mwanzo kwamba dunia hii haikuwa mahala salama pa kuishi watu, japokuwa azimio na kusudio la Allah halikuwa hilo. Watu walikuwa wanachinjana wao kwa wao. Ilikuwa ni afadhali ukutane na simba 100 kulikoni kukutana na mwanadamu mmoja. Amani haikupi kabisa. Unaona wazi kwamba usalama wako haupo, bali hali yako iko hatarini na maisha yako kutoweka, kwa sababu umekutana na mwanadamu mmoja, mwanadamu ambaye amepituka mipaka kuacha uhalisia aliyoukusudia Allah. Wanadamu waishi katika hii dunia na kujitafutia mifumo tofauti na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amiru Shuara Ahmad Shauqi alipewa nafasi na Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua dunia na kuingiza katika mawazo. Akaona ni sehemu yenye kiza ambayo inahitaji mwanga, na baada ya kuchukua hali ile na akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yalivyobadilika, alisimama siku moja akasema, wulida alhuda falkainatu dhiyaun wa famu zamani tabassumun wa sanaa. Baada ya kuwa watu wapo katika upotevu, uhalisia, heshima, utu haupo, ulimwengu fi amasil haja ulikuwa katika hitajio kubwa la kumpata mtu kama Mtume Muhammad, na leo amekuja. Idhan ulimwengu leo unacheka kwa furaha na ulimwengu umepata nuru. Wulida alhuda falkainatu dhiyaun wa famu zamani tabassumun wa sanaa. Ndugu Waislamu, kazi kubwa aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuja katika ulimwengu huu ni kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani, kuwarejeshea heshima zao na utu wao, kuifanya dunia ni mahala salama. Ilifikia mahala Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoikuta dunia, na pale sasa anaondoka, akasema, na kuachieni dunia hii na kuachieni dini hii. Hakuna mtu atakachoogopa ikiwa anatoka mahala kwenda sehemu nyingine isipokuwa wanyama wavamizi, kwa maana wanyama wakali, lakini hatomuogopa mtu hata kidogo, hatomuhofia mwenziwe hata kidogo. Kwa sababu gani? Kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuondoa vitu vyote vichafu katika nyoyo za watu na kusimika yaliyo mazuri yenye kumjengea mwanadamu heshima na utu katika jamii.
Katika kitabu kidogo, ni wazi kwamba kila mmoja katika sisi kasoma kitabu hicho. Kinaonekana ni kidogo, lakini mimi mtazamo wangu ni kidogo kwa umbo, lakini yaliyomo kwenye kitabu hiko ni makubwa. Kitabu ambacho hata mtu akiwa anazungumza mahala hawezi kukitaja, kwa sababu kwanza utachekwa kwamba unazungumza maneno kutoka kwenye kitabu hiki. Lakini hebu nifuate katika haya nitakayoyasema. Kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya, juzu ya kwanza, mwanzoni kabisa mwa swali tumekuwa tukiulizwa mal Islam, tukaambiwa huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnasi wa saadatihim. Uislamu ni dini ambayo katumwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la kuwaongoa watu, kuwatoa kwenye viza na kuwarejeshea heshima zao na utu wao katika jamii. Ndiyo malengo makubwa ya kuja mtume wetu Muhammad. Sote tunafahamu mwanamke kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni sila, ni bidhaa kama bidhaa nyingine ambayo haina mamlaka ya kumiliki, haina mamlaka ya kurithi, haina mamlaka ya kufanya maamuzi yoyote ya kibinadamu, bali mwanamke alikuwa anamilikiwa, anarithiwa, hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini pia jamii ilimuelewa mwanamke kwamba huu ni mkosi katika jamii. Ilifikia mahala hata mtu akipewa taarifa ya kwamba mkeo kajifungua, lakini kajifungua mtoto wa kike, hali ya kibinadamu inamuondoka. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Akipewa taarifa mkeo kajifungua mtoto wa kike, anabadilika kwamba huu ni mkosi ulionifikia katika familia. Anajificha, hataki kuonekana na watu. Lakini maswali anayojiuliza ni mawili: amzike hali ya kuwa yuhai au aishi naye lakini katika hali ya kumtesa na matatizo mpaka afe. Angalizo la Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema hilo wanalolifikiria na kulifanya si jambo lenye kukubalika kiutu, ni jambo la kumkandamiza mwanamke na sio malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kaulizwa mambo mengi kuhusiana na sera zake kuhusu mwanamke. Ilifikia mahala pakasemwa kwamba a'dhamu nisai baraka man bakarat bi untha, mwanamke mwenye thamani mbele ya Mungu ni yule mwanamke atakayeanza kujifungua uzazi wake wa mwanzo, mtoto wake wa kwanza akijifungua mtoto wa kike, mwanamke huyo ana thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hali ikabadilika kutoka kwenye kumuona mwanamke ni bidhaa inayomilikiwa na isiyomiliki, bali ni kitu cha mkosi katika jamii. Sasa watu wananyanyua mikono kumuomba Mungu, naomba mke wangu huyu ninayemuoa leo, ikiwa amepata ujauzito, basi mtoto wa kwanza ajifungue mtoto wa kike. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kama tulivyosema, mauliduhu bashiran linnasri, kuzaliwa kwake ni ishara ya ukombozi. Watu wameongozwa kwa mwongozo wa Mtume Muhammad, watu wameelekezwa kwa maelekezo ya Mtume Muhammad. Na kama tulivyosema kwamba kazi kubwa, jaa liyusliha alqulub, amekuja kusafisha nyoyo za watu, kwa sababu ndiyo kusudio. Iko tofauti kwa sababu mtume kaletwa kwa ajili ya watu, kaletwa kwa ajili ya kuwa rehma kwa viumbe wote, haswa haswa mwanadamu. Pamoja rahma ya mtume imeenea katika kila kiumbe, Lakini wewe mwanadamu mimbabi aula. Mwanadamu ni tarkibatun thunaiya, ni ule mkutano wa vitu viwili, arruhu waljasad, roho na mwili. Kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuvishughulikia vyote viwili, lakini hivi sasa kutokana na tatawurat, haya maendeleo na vitu vingine, suala la mwili mara nyingi huwa wameachiwa serikali, lakini roho wameachiwa viongozi wa dini. Huko zamani Mtume alikuwa anakwenda navyo vyote sambamba, lakini leo mwanadamu ana doria mbili kwa mifumo ya kiutawala, doria ya kiroho na doria ya kimwili. Serikali inahusika na mwili na dini inahusika na roho za watu. Hata siku moja huwezi ukashtakiwa kwa kuwa unamuhusia mwenzio awe na roho mbaya. Serikali haikuingizi kwenye makosa eti kwa sababu unamwambia mtu kuwa mchoyo, usiwe mwenye kutoa pesa ovyo. Serikali haihusiki na hilo. Lakini serikali ukimchoma mtu kisu kwenye mwili wake lazima ije, kwa sababu ndiyo sehemu ya doria yake. Ama kuhusu dini, kwa maana ya viongozi wa dini, wao wanadili na roho ya mwanadamu. Ukimwambia mwenzio kuwa na roho mbaya, dini inakukataza na viongozi wa dini wanakuja juu kwamba hiyo sio tabia njema. Ukimwambia mwenzio, ukimuona mtu mnatofautiana akida, hata salamu usimsalimie, basi viongozi wa dini kikweli kweli wanasema huo sio mwenendo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala ar-ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljasadi insanu. Hata siku moja mtu hasifiwi wema kwa mwili. Nenda kwa fulani kwa shida yako atakusaidia kwa sababu ana mwili mzuri, lakini nenda kwa fulani atakusaidia shida yako, yule bwana ana roho nzuri. Haya yamekuja kufundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumeleta utu na heshima kwa wanadamu, na yeye amekuja kushughulikia roho za watu, na hii roho huwa inabadilika, muda mwingine inaitwa nafsi, muda mwingine inaitwa moyo, muda mwingine inaitwa akili, kulingana na utendakazi wake. Lakini mwanadamu ni mkutano wa hivyo vitu viwili, mwili ulionao ambao muda mwingine una sifa ya unene, una sifa ya urefu, una sifa ya weusi, weupe, urefu, ufupi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad ameuwekea viamirishi vyake ambavyo hivyo mwanadamu akivifanya utaufanya mwili wako kuwa sawasawa katika makusudio aliyokusudia Allah. Ama kuhusu roho pia imewekewa utaratibu wake, namna gani mtu atasifika kuwa na roho nzuri ni baada ya kupiga magoti kuwa chini ya amri na utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndiyo kaja kutufundisha katika jambo hilo. Alifikia mahala mtume kasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo katika taarifu ni quwwatu tafakkuri wa tadabburi, ni zile nguvu za kufikiri na kuzingatia, ndio maana ya moyo. Kwa hivyo katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama kikitengemaa, salaha aljasadu kullu, mwili wote unatengemaa. Macho yako yatakuwa salama, mikono yako itakuwa salama, miguu yako itakuwa salama, kila kiungo katika mwili kitakuwa salama muda wa kuwa kipande hicho cha nyama kimesalimika. Wa idha fasadat, kikiharibika kipande cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili wote unaharibika, kila aina ya kiungo katika mwili wako kitaharibika muda wa kuwa kile kipande cha nyama katika mwili wako kimeharibika. Haujapata kuona wakati fulani kuna gari la polisi likipita mtaani linakamata wanadamu, Ukiwaangalia wanadamu walioshikiliwa kwenye gari hilo, kwa maana ya defender, wana mikono miwili kama yako, wana macho mawili kama yako, wana kila kitu, mnafanana. Lakini jiulize, kwa nini wale na sio wewe? Ni wazi kwamba katika miili yenu hicho kipande cha nyama cha kwako na wale viko tofauti kidogo. Vya wale vimeharibika, na ndio maana kila jambo lao limeharibika. Na kwa mujibu wa serikali, ili watu hawa wasilete madhara kwa wengine, inatakiwa washikiliwe katika sehemu maalumu mpaka watakapobadili mitazamo na mwenendo wao. Ama kuhusu wewe umeachiliwa, endelea na maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kipande cha nyama hicho ni kalbu, moyo. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, kila kitu kinaharibika, na moyo wa mwanadamu ukikaa sawasawa, kila kitu kitakaa sawasawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wasikivu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa watiifu, ili tukairithi pepo yake siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Katika muendelezo kudhihirisha nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujio wake katika hii dunia, mahala popote pataendelea kuwa salama endapo watamuadhimisha na kumtukuza na kuelewa heshima yake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mikusanyiko mingi ya wanadamu katika shughuli mbalimbali, ziwe za misiba ama sherehe, yawezekana mwisho wa mkusanyiko huo ukawa si mzuri kwa waliokusanyika au yule aliyewaita ili wakusanyike, isipokuwa mkusanyiko wa kufurahika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkusanyiko huu hauna madhara hata kidogo, kwa sababu ulimwengu ulikuwa katika hali tuliyoieleza, na ili ipatikane salama ni lazima aletwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na leo sasa ameletwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa amekuja kupitia dini hii ya Kiislamu, alikuwa akiulizwa maswali mengi kuhusu Uislamu ni nini, ili kusudi watu waelewe kwamba huo mfumo aliokuja nao wanawezaje kujipanga waishi katika utaratibu huo, kwa sababu ndiyo salama na amani itapatikana humo. Aliulizwa upi Uislamu bora? Alisema tutimu at-ta'am, ni kulisha chakula, wa taqra'u salam, na kutoa salam, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa unayemjua na usiyemjua. Yani ili uwe Muislamu bora, Jamhurul Ilahia ikutambue hivyo, ni lazima ufanye haya mambo mawili: uwalishe wenye njaa, lakini jambo la pili uwe na kawaida ya kutoa salamu. Bali linsanu ala nafsihi basira, una kawaida ya kuwasalimia Waislamu wenzio. Agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, utoe salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Lakini je, wewe una kawaida ya kuwasalimia wenzio ambao ni wanadamu kama Mtume alivyoagiza? Na kama huna utaratibu huo, nini unatakiwa kufanya? Manake ni kurejea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuzijenga jamii ziwe salama, alipoulizwa Muislamu ni nani, akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu ni yule ambaye watasalimika wenziwe kutokana na kero za ulimi wake na kero za mkono wake. Maana yake kwamba kama Muislamu, hakikisha kero zako zisimfike mtu mwingine. Mtume aliposema buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa kwa ajili ya kutimiliza na kusimika tabia njema kwa wanadamu. Tabia njema wanazuoni wametutajia mambo mengi, lakini tosheka na haya matatu ili uonekane una tabia njema. Tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kaful adha, kero yako hakikisha isimfike mwingine. Badhlun nada, kuwa na mkono mkunjufu, uwe na kawaida ya kuwatolea, kutoa sadaka, kuwapa wenzio hicho alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini talaqatul wajhi, kuwa na uso mkunjufu, ifikie mahala Muislamu huo unatabasam kama alivyotuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hali ya kawaida hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuutangaza Uislamu na lengo na makusudio ni kumrejesha mwanadamu katika muweko wake wa asili. Hakuna taifa au jamii itakayoadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtukuza kisha jamii hiyo ikapotea. Hakuna jamii au taifa itakayoelewa hadhi na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa taifa hilo litabarikiwa, kama taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nchi yetu anaibariki. Wafuate wazee waulize, baraka hii na nusra hii inatokana na nini? Ni kwa sababu tumeamua kumwadhimisha Mtume Muhammad, na lau kama si yeye, lolote ambalo limepangwa kufika katika nchi hii litafika, lakini linaondoka linapotea kwa baraka ya Mtume Muhammad. Ikiwa nchi na serikali leo imeamua kutenga siku maalum ya kumuadhimisha Mtume Muhammad, kwamba watu siku hiyo wasifanye kazi, wafurahi tu, waendelee kujifunza nini Mtume kafundisha, lazima taifa hili Mwenyezi Mungu alibariki, na wala halitoingiwa na janga kubwa ambalo litakaloweza kufadhaisha watu muda wa kuwa wanamuadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Na yeyote atakayethubutu kunyanyua ulimi wake kuishusha hadhi na heshima ya Mtume Muhammad, na ukasema Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida kama wewe, kifo cha mtu huyo hakitakuwa kizuri, hata kufa vizuri hata kidogo. Ili ufe vizuri ni lazima mchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam muweke kwenye moyo wako. Amka kama alivyoamka Mtume, kula kama alivyokula Mtume, ishi na watu kama alivyoishi Mtume Muhammad. Mtume ameishi na watu mbalimbali, Waislamu wa dini yake na wasiokuwa Waislamu. Ya kutosha wewe siku ile watu wanakwenda kuzika. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume kaletwa rahmatan lil alamin, ameletwa kuwa ni rehma kwa ulimwengu wote. Watu wanakwenda kuzika, anayekwenda kuzikwa sio Muislamu, lakini Mtume alisimama akaambiwa, ya Rasulullah, innaha yahudia, hilo jeneza anayekwenda kuzikwa sio Muislamu, kwa nini umesimama? Lakini Mtume naye akauliza swali kwa maana ya jawabu, alaisat nafsan, kwani sio mtu? Sikusimamia akida yake, nimesimamia kwamba huyu ni mwanadamu. Walaqad karramna bani adam, tumemtukuza. Mungu mwenyewe kamtukuza. Vipi unataka kukidhalilisha alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sera ya Mtume Muhammad ni kukitukuza alichokitukuza Allah na kukiweka sawa alichokiweka sawa Allah,